Watu wengi sana wametafuta ukweli juu ya taarifa zinazomuhusu striker ama mshambuliaji wa kikosi cha Pyramids na mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Fiston Mayele juu ya kuzagaa kwa taarifa ya kwamba ameomba kuvunjiwa mkataba na kikosi cha Pyramid. Sasa sisi Kivumbi Sports kama kawaida yetu ni kukuletea stori za uhakika na kile ambacho tunacho na ukweli ambao tunakuwa tumeutafuta. Kazi yetu inakuwa ni kukuletea wewe masikioni kwako. Usisahau kubonyeza neno subscribe. Sasa taarifa ni kwamba taarifa kutoka pale nchini Misri zinadai kuwa striker wa kikosi cha Pyramid Fiston Mayele ameandika barua ya kuomba kuvunja mkataba na timu yake, huku Simba wakitajwa kutaka kumsajili. Mayele amefikia uamuzi huo mgumu baada ya kushindwa kupata namba ya kudumu kama alivyotarajia, ikidaiwa kwamba anataka kurejea Ligi Kuu Tanzania Bara, huku chaguo lake la kwanza kabisa likitajwa kuwa Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba hivi karibuni kulikuwa na taarifa za mshambuliaji huyo kutaka kutolewa kwa mkopo kuhusishwa na timu mbili hapa nchini ikiwemo Simba pamoja na Azam. Mtoa habari kutoka nchini humo amesema baada ya kutopata nafasi nyota huyo ameamua kutaka kuandika barua ya kuvunja mkataba wake kwa lengo la kuangalia changamoto sehemu nyingine ambapo atapata nafasi zaidi ya kuweza kucheza. Kwa hali ilivyo, Mayele anatajwa kutua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kipindi cha dirisha kubwa kuongeza nguvu na kuimarisha katika safu hiyo ya ushambuliaji ya kikosi hicho. Awali klabu ya mchezaji huyo ilipanga kumtoa kwa mkopo moja kwa moja kwenda kwenye klabu mojawapo ambayo ilikuwa inahusishwa kati ya Simba ama Azam wakihusishwa, lakini wekundu wa Msimbazi walipewa kipaumbele kikubwa kwa sababu ya kuhitaji mshambuliaji. Sasa nyota huyo alitaka kuvunja mkataba na klabu yake. Hiyo ni swala la Simba kuchangamkia fursa kuweza kunasa saini yake mapema, amesema mtoa habari huyo. Kulingana na changamoto ya safu ya ushambuliaji ya Simba hivi karibuni, kipindi cha dirisha dogo, timu hiyo iliamua kuwasajili Pa Omar Jobe na Fred Michael Kublan ambao wamekuwa nafasi ya Jean Bareke pamoja na Moses Phiri, wote ambao waliondoka kwenye kipindi cha dirisha dogo. Hali hiyo bado haijaweza kutulia kwenye safu hiyo ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Hivyo Simba wanatazamia kuwa kwenye mpango wa kutaka kuanza mazungumzo na Mayele ili kurejea nchini kwa mara nyingine tena akiwa na jezi nyekundu na nyeupe. Mayele aliyesajiliwa na Pyramids akitokea Yanga baada ya kumuuza, huku nafasi yake ikichukuliwa na Hafiz Konkoni ambaye naye hakuweza kushawishi uongozi na kuondolewa, na sasa ameletwa Joseph Gede kurithi mikoba ya raia huyo wa DR Congo. Hivyo hapa kinachosubiriwa ni Simba wenyewe kuchangamkia fursa, kwa sababu kwenye dirisha kubwa ndo kwanza imesalia miezi kadhaa kuweza kusogea. Hivyo Mayele ana mpango wa kuweza kuandika barua ili aweze kuvunja mkataba kwenye dirisha kubwa pale, aweze kuhama na kuweza kutafuta changamoto kwenye klabu nyingine. Hii ni Kivumbi Sports, usisahau kubonyeza neno subscribe.